Video hii imeletwa kwenu na Zanzibar Cambridge Academy, skuli bora kwa kijana wako. Tunajifunza na kufurahi pamoja.
Unajua ndugu yangu Kombo, wewe unakuwa kichwa tu kama mtungi wa gesi. Mimi kweli nimekuja huku kutafuta mke, lakini kwa hali naona hatutafuti mke, tunatafuta maembe.
Nisikiliza mwenzangu, usitumie viburi. Huku ndio kwenye mambo mazuri. Utapata mke awezee kutunza mume.
Unajua ndugu yangu unavyoniambia huku kuna wanawake, mimi tangu naanza kutoka huku nakutana na mabalehe wenzangu toko njiani, sijaona hata mtoto wa kike mmoja.
Nisikiliza, kama wataka mke, nahakikisha kwamba hapa utapata mke awezaye kutunza wakweze na wifize, na wewe ukapata kuitwa bwana.
Sawa ndugu yangu, mimi nimekuelewa, lakini nikija ukiona mabadiliko.
Wala usibabaike. Ukiona hili liharibika, basi mie nina watoto 24. Utakuja chagua unayetaka, usije ukamwacha huyu. Utakuja ongeza mwingine. Mwanamke ukitaka akae, ukiona na maneno maneno, muongeze mke wa pili.
Sawa, mimi Kombo bwana nakuja kukushikilia kichwa hicho, sikutoi. Sikutoi. He. Napoteza pesa zangu mie.
Nakwambia huku utastarehe.
Sitaki upumbavu mimi.
Asikushawishi mtu, hakuna kunongonezwa huku. Huku ukitakwa kuntakwa kweli.
Wewe nipeleke tu, nipeleke tu Kombo. Kombo nipeleke tu niadhibu.
Sikiliza, mambo mazuri hayataki haraka.
Subiri, subiri, subiri.
Mke mpaka uwe na ustahamilivu. Huwezi ukenda tu ukatuliwa kama nini fungu la dagaa.
Sikiliza ndugu yangu Kombo, mimi nakwambia nikipata mke mzuri na kupeleka India unaenda kuotesha nywele. Twende, twende baba, twende.
Nakuahidi hili jambo lawezekana. Hili jambo lawezekana. Bwana, mambo ni mazuri. Bwana Mawe.
Umenifurahisha sana.
Bwana Mawe.
Paonyesha.
Bwana, miguu hii ni ya kwako. Nimekuja na mambo ya tunu.
Bwana, paonyesha hata kama ukipika hivi pia watu sio wengi. Kwa hiyo siharamiki.
Baba, nilikwambia utapata mambo mukide.
Karibuni sana.
Bwana, asante sana.
Aya, asante, asante.
Tukupokee kwanza.
Shikamoo, shikamoo.
Salamu alaykum. Salama, alhamdulillah.
Salama salama salama.
Bwana, huyu mgeni kakufuata wewe.
Leo tupokee. Aya.
Tumepata chumwa. Na ni huyu jamaa alitaka kuja kuomba Mungu kwa binti wako. Nikaamua nikasema Bwana Mau ni suhuba wangu. Haya ndio mabohora baba. Hapa pana pesa.
Sasa
Kwa hiyo inshallah kankuja kwa kuomba Mungu.
baba, kwani wakaa wapi we?
Mimi baba naishi mjini, Chukwani huko.
Ushajenga?
Mimi baba nina nyumba kubwa tu na mimi nina vyumba kama viwili hivi.
Sasa wafanya kazi gani?
Mimi baba nafanya kazi TRA katika ofisi kubwa iliyoko London.
Barabara.
Nchini New York City huko. Nakuwa naongea na hasa tayari. Kazi zangu nyingi nafanyia New York City.
Sasa kama ni mwanangu mie kumba wangu naikaa naye, basi we kushampata.
Sawa sawa. Asante bwana, asante bwana Kombo.
Na ushukuru kwamba hapa ndo kwenye maadili, kwenye tamaduni, mila, silka na desturi zote za Kizanzibari utazikuta hapa. Wasikia?
Ndio.
Basi mshawahi onana au ni mwite?
Baba kiukweli huyo mtu mimi sijua ni naye na ni mara yangu ya kwanza kufika katika hii sehemu. Tayari kanileta ndugu yangu Kombo Kichwa hapo, nakuwa na posti sana video zake, kanafahamisha kwamba kuna sehemu moja nitapata mke mzuri. Mjini kule wake unaona wanakimbia wanawake, unalala na unaoa leo, kesho anashuka kitanda enda zake Entebbe usiku. Kwa hiyo sitaki, nataka mke mwenye maadili, tabia njema.
Hapa bwana, maadili yako.
Ndio.
Yule utakaye umuoe watakiwa muonane kabla. Watakiwa ukaposewe weye, halafu vishwe kanzu na koti wakaoe.
Sasa.
Sasa namwita
Basi baba wewe mwite tu, haina shida.
Shueha, Shueha, hemu alete mageni maji ya kunywa.
Hata sauti yake inaonyesha mzuri sasa.
Nakaa kidogo.
Wanavyotakiwa.
Bamkwe hizi shok hizi.
Ah, si shoki shoki. Vipi, mbona ushabadilika? Useme haijakurizi.
Huyo ndo alinipa mimi ujauzito.
Ushacheka. Kilichobaki sasa subscribe. Subscribe.
Tuseme hujaiona je nikupige kiatu cha uso? Tuseme na hiyo like hapo hujaiona. Upesi upesi. Subscribe upesi.